Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku ina kheri nyingi sana. Ni siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kusoma Suratul Kahfi. Muislamu anatakiwa siku ya Ijumaa akithirishe kumswalia mtume, na Muislamu anatakiwa asome Suratul Kahfi. Na siku ya Ijumaa ni siku ambayo mtu unatakiwa ukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako, kwani katika siku ya Ijumaa kuna wakati ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zako na ukaafikiwa na wakati huo, Allah hukupokelea maombi yako. Na kauli yenye nguvu ni kwamba ni baada ya alasiri kwenda magharibi. Kipindi hiki Muislamu tenga muda kwa ajili ya kumwomba Allah dua zako. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu mema na atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala wagonjwa wetu awape shifa na maiti wetu awarehemu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, tunachukua dakika 5, 10 tukakutana tukazungumza kama hivi. Leo tutazungumza kuhusu jambo ambalo limekuwa likiulizwa ulizwa sana, nalo ni jambo la akika. Nini maana ya akika? Akika ni kumchinjia mtoto anapofika umri wa siku 7. Natakiwa kama ni mtoto wa kiume umchinjie mbuzi wawili au kondoo wawili, na kama ni mtoto wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja. Ukishindwa hii siku ya 7, basi inapendekezwa fanya siku ya 14. Ukishindwa fanya siku ya 21. Zikikushinda hizi, pengine hali yako sio nzuri, wakati wowote hakikisha unamfanyia mtoto wako kabla hajabaligh, kwani hakika hiki ni kichinjo bora sana. Allah subhanahu wa ta'ala amekuruzuku mtoto. Ni wangapi ambao hawajapata watoto? Ni wangapi wamemaliza mahospitali na waganga na watabibu na hawapati watoto? Wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtoto, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mbuzi mmoja au wawili ana thamani gani mbele ya mwanadamu? Wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya hiyo nyama, wala Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya hiyo damu unayoimwaga, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuona imani yako kwake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Samura radhiyallahu anhu ametuambia maneno haya: kullu ghulami murtahanu biaqiqatihi, kila mwenye kuzaliwa, kila mtoto anayezaliwa amewekwa rehani, na rehani yake aliyowekwa ni kuchinjiwa akika. Unapozaa mtoto, jua huyu mtoto yuko rehani, yuko katika kifungo. Ili umfungue huyu mtoto umchinjie. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema tudhbahu anhu yaumu saba, huchinjiwa huyu mtoto siku ya 7. Yako mambo kadhaa ambayo yanafanywa siku hii ya 7 na yameelezwa katika hadithi ndefu ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ikiwemo kumchinjia hakika, ikiwemo kumpa mtoto jina, ikiwemo kumnyoa nywele, ikiwemo kumlisha tende. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo vimeelezwa na ni vitu vya kisunna, lakini wengi katika sisi tumeyawacha mambo haya. Kisha watoto wetu wanapopatwa na mabalaa au watoto wenyewe wanapokuwa na matatizo, sisi tunajiona kama vile watoto wana hivi watoto, kumbe sisi wenyewe hatukuwakinga hawa watoto kutoka mwanzo. Nataka kutoa tanbih katika jambo hili la hakika. Ndugu zangu, sunna iliyopo katika kuchinja, sunna iliyopo katika kuchinja, narudia tena neno hili, baada ya kuchinjwa mnyama au wanyama ni kugawa nyama mafungu matatu. Fungu la kwanza mnakula wenyewe pale nyumbani, kama mnapika chakula mnakula. Fungu la pili ni kuwapa majirani zako, na fungu la tatu ni kutafuta maskini ukawapa. Hii ndiyo sunna. Hizi habari tulizozua za kwamba usivunje mfupa, Sijui mifupa itiwe kwenye sanda ikazikwe, sijui mbuzi ifanywe hivi isifanywe. Haya ni mambo ya Kiswahili Swahili, sio ya kidini. Hakuna dini, hakuna mahali ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba mwenye kuchinja hakika asivunje mfupa. Hakuna mambo haya. Haya ni mambo ya kiitikadi tu, haya ni mambo ya kibinadamu tu ambayo watu wamejiwekea na hayana maana yote. Eti ukiuvunja ule mfupa sijui na mtoto atavu... Hakuna vitu hivi. Tuondokane na itikadi hizi. Kuna watu wanaacha kufanya hakika kwa sababu ya kuchukua mambo yalivyokuwa marefu, mpaka atafute ustadhi aje, si kuna dua za... Hakuna dua bwana, hakuna dua. Hizi ni biashara tu watu wafanya. Ukishachinja, kula nyama, gawa nyama sadaka, umemaliza habari zako. Kinachotakiwa ni kile kitendo cha kuchinja na kumtolea mtoto sadaka. Hii ndiyo maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusiache kuwafanyia watoto haki hii eti kwa kisingizio kwamba sisi hatuwezi. Si kwamba hatuwezi, hatujajua umuhimu wake. Mimi nataka nitoe hesabu ya haraka haraka tu. Kwetu hapa Dar es Salaam mbuzi anauzwa 100,000. Ukichukua 100,000 ukigawanya kwa mwaka mzima utapata kila mwezi mmoja ni shilingi 8,300. Ukigawanya 8,300 kwa siku 30 ni shilingi 275 kwa siku. Hizi ni pesa watu hutia credit vocha kwenye simu zao kila siku. Kwa hiyo kama utakuwa una malengo ya kumwekea mtoto wako, hata ukaamua kuweka tu shilingi 5,000 tano tu kila mwezi, 5,000 kila mwezi, kwamba wewe ni maskini sana, basi wewe baada ya mwaka mmoja na kidogo utakuwa mtoto huyu umemchinjia. Lakini ni kwa sababu sisi hatulipi umuhimu jambo hili. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujulishe yaliyokuwa ya sawa na yaliyokuwa muhimu kwa familia zetu, na atujalie katika wenye kuyatekelezea. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.